Safi. Safi. Nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya vijana, tumekusanyika hapa leo kwa ajili ya kumsikiliza ndugu yetu, kiongozi wetu, kaka yetu mpendwa Bwana Japhet Nyambuya. Naomba kabla ya kuendelea nimkaribishe ndugu mjumbe naye aongee mawili matatu, kisha tumkaribishe mheshimiwa. Vijana oye! Safi! Asante.
Vijana oye! Vijana safi! Uchaguzi safi! Safi. Kwa mimi hapa nadhani mnanijua wote. Mimi ni mjumbe wenu, nipo mbele yenu. Kwa leo tunamkaribisha mgeni wetu na mgeni rasmi ana machache ya kutueleza. Tunaomba ushirikiano wenu na usikivu wenu kwa mgeni wetu. Vijana safi! Safi. Karibu.
Asante sana, nashukuru. Vijana oye! Vijana safi! Safi. Awi! Awa! Awi! Awali ya yote niseme asante sana na ninashukuru sana kwa muda wenu. Nashukuru sana kwa kutenga nafasi zenu za kuja katika mkutano huu na katika mjadala wetu wa leo. Mimi kama kijana mwenzenu nimekuja katika mtaa wenu. Ninakaimu nafasi ya mwenyekiti wa serikali za mtaa. Hivyo basi nina machache na nina maombi kwenu pia. Tushirikiane, tushikane mikono, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi sana sisi kama vijana tunatakiwa kuvifanya. Hasa mtaa wetu huu wa San Siro tumekuwa na changamoto mbalimbali zinazotukabili. Mimi naomba tushirikiane.
Samahani mheshimiwa, na usio kusimama nikuulize.
Simama. Karibu sana.
Haina shida. Safi kabisa. Sasa unajua mimi kukupa kura wewe sio issue. Ila mimi shida yangu hii moja, kama unataka kura yangu. Mimi nilikuwa naomba mheshimiwa, hizi baa za mtaani wawahi kufungua kulewa.
Wewe.
Safi kabisa.
Wewe kaa chini hapo.
Safi kabisa.
Vijana oye! Safi. Acheni kelele, acheni kelele, tupo na mheshimiwa hapa. Mumsikilize jamani, acheni kelele. Mheshimiwa.
Wananchi tunaomba utulivu kidogo. Tunaomba utulivu kidogo.
Sawa, sawa kolo.
Mheshimiwa karibu.
Wananchi oye! Vijana safi! Safi. Anashukuru sana. Mimi nadhani kwa kila mmoja ana dukuduku lake na ana maombi yake pia. Lakini kwa kijana mwenzangu hapo, kiukweli vijana wenzangu ombi lake aliloliomba haliko sawa. Ijapokuwa hivi vitu vinawezekana, lakini vina wakati wake, vina muda wake. Vijana wenzangu, tuna changamoto nyingi sana. Lakini mimi nawaahidi, changamoto ya kwanza ambayo nitakayoanza kuitatua katika mtaa wetu, ninaahidi kutengeneza barabara yetu. Nitaitoa katika vumbi na kuipeleka katika changarawe. Hatimaye tutafikia katika usawa mzuri wa kutengeneza barabara yetu katika lami. Vile vile changamoto ya pili, tuna changamoto ya uhaba wa maji mtaani kwetu. Wamama wanafuata maji umbali mrefu sana. Hata vijana pia wana ugumu sana wa matumizi ya maji. Na hata watoto wetu pia tulionao wengine wanafika mashuleni wakiwa wachafu, nguo zao hazifuliwi kwa wakati. Hata hilo pia ninaahidi na ninaamini pia. Na changamoto ya tatu, tuko vijana wengi sana mtaani hapa. Tumejaa, ajira ni chache, lakini pia hili litakuwa ni jambo muhimu sana. Nitatatua hili tatizo kwa kuwatafutia vijana wote tuliopo hapa kama bodaboda 100.
Umepita baba, umepita.
Na pia changamoto ya nne nitakayoweza kuifanya na kuitatua ni kufanya usawa kwa sisi vijana wote katika hali ya umasikini Na katika hali ya utajiri. Wote tutakuwa katika hali hii moja.
Hapana. Hapo sikuungi mkono ndugu yangu. Yaani sikuungi mkono kabisa. Sasa mimi huwezi ukanifananisha na watu maskini eti tuwe kitu kimoja. Sikuungi mkono kabisa.
Wewe sasa unyamaze. Mheshimiwa ndo anayezungumza.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka kusema huu ndio usawa uliokuwa unautaka huu. Yaani hapa hapa maskini wanaanza kuniletea jeuri.
Afu wewe bwana. Wewe unasemaje wewe?
Wananchi tulieni. Hebu nakuombeni acheni zogo kwanza.
Ah, hapana mheshimiwa. Hizi dharau hizi. Hiki nini sasa?
Tena wewe usiongee kabisa. Kwanza mdomo wako unatoa harufu, hauna tofauti na bandarangu la mbwa ninazofuga nyumbani pale.
Unaona dharau hizi?
Nitawafunga nyinyi wote.